Na mtazamaji, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Rais wa TFF na mjumbe wa kamati ya utendaji CAF Wallace Karia amefunga semina ya waamuzi wa ligi kuu ya NBC katika makao makuu ya TFF Karume Ilala jijini Dar es Salaam kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu, ambapo amewataka waamuzi kuzingatia weledi katika kusimamia kanuni za soka ili kuendana na ubora wa ligi.
Huu ni msimu ambao tunatarajia ni msimu utakuwa tofauti sana. Utakuwa tofauti sana. Nadhani tukimaliza tutapongezana, lakini kwa wale ambao watakuwa wako tofauti tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Wala hilo sitanii. Tutakuwa tumeachana nao moja kwa moja. Iko kamati ya waamuzi, lakini tuna na wakufunzi wetu. Kuna utaratibu tutatengeneza kuwe na panel ya wajali wa waamuzi. Mwenyekiti, najua ndio mwenyekiti wa ile kamati, kama utaendelea na utaratibu kama wenzako ili wanajadili matukio ya ligi. Naomba sana waamuzi ambao mmeona wana hitilafu basi nyewe warudisheni kwenye panel. Panel hiyo itafanya kazi yake na inashirikiana pia na vyombo vingine. Kwa hali halisi iliyokwenda ilikuwa ni mtikisiko wa nchi, mpaka pia mliitikisa serikali, imetoka kwenu. Kwa hiyo taasisi za serikali nazo zitakuwemo, tutajadiliana na tumeshakuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu hali halisi. Lakini kusema kweli, mimi nina hakika uwezo mnao na mnajua vizuri kutafsiri sheria. Huu mpira wetu tumeufikisha sehemu kubwa sana, sehemu ambayo dunia nzima inatutambua sasa hivi. Kwa hiyo tusiwe chanzo cha kuporomoka.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla leo Ijumaa Septemba 5 mwaka huu 2025 amekagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu utakaotumika katika mashindano ya mataifa ya AFCON mwaka 2027. Uwanja huo unajengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 340 katika kata ya Olmoti jijini Arusha. Ukaguzi huo umefanyika baada ya kikao kazi kilichofanyika kikihusisha wakuu wa idara na mamlaka zinazohusika na miundombinu ya huduma za maji, nishati, barabara na mawasiliano katika uwanja huo, wakihimiza kuteua kikosi kazi cha wataalamu wa sekta hizo chini ya mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambao watakuwa uwanjani hapo muda wote kushughulikia uwekaji wa miundombinu hiyo chini ya mpango mkakati wa dharura. Waendesha baskeli kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaendelea na ziara kuzunguka ukanda huo wakitumia mchezo wa baiskeli kuimarisha mshikamano na ushirikiano wa wananchi. Taarifa zaidi na Jamila Omar.
Ziara hiyo imeanzia Uganda ikapita Rwanda na Burundi na sasa ipo Tanzania kabla ya kuelekea Kenya. Mbali na ushindani wa kimichezo, vijana hao wanabeba ujumbe wa amani na mshikamano wa jumuiya.
To combat the effects of climate change. So kwa hiyo tunapanda miti na tunaomba jamii waitunze hiyo miti. Tunaomba jamii, we are asking communities to plant trees that are food trees. We move across all these borders and ask people, let the movement of people and goods be free. We are one Africa with several rooms.
Walipowasili jijini Arusha, walipokelewa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo Katibu Mkuu wa EAC Bi Veronica Nduva amesisitiza umuhimu wa michezo kama daraja la mshikamano, ambapo makatibu wakuu wa nchi hizo wamewapongeza vijana hao kwa kitendo cha kujitoa kutangaza jumuiya kwa wananchi na kuzidisha mshikamano.
Wakifika kwenye boda, hao ndio masikio yetu, kwa sababu wao wenyewe wanaweza kuturipotia ya kwamba tumepita kwenye boda virahisi. Kwa hivyo tunajua pillars za jumuiya ni umoja wa forodha. Kwa hivyo tukiona wanaweza kupita Wakiweza kupita kwa njia ya urahisi, tunajua tunapata matokeo ya kwamba ni kweli jumuiya imeweza kufikia malengo yake.
Ni mabalozi wazuri sana kuliko hata sisi ambao tunakaa maofisini. Mnavuka mipakani, lazima muwe na ujumbe wa kuwaeleza watu wa mipakani namna gani wanaweza kufanya biashara inayovuka mipaka bila usumbufu, na kuelezea pia jumuiya imewaandalia mifumo gani.
Kutoka Arusha ni mwana michezo wako Jamila Omar.
Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikitarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 17 kwa msimu wa 2025-2026, Bodi ya Ligi imeendesha semina ya siku moja kwa ajili ya kutoa elimu kwa mameneja wa vilabu vya Ligi Kuu, Ligi ya Championship na Ligi Daraja la Kwanza. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina hiyo ya siku moja, kaimu afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania ACPA Ibrahim Mwayele amesema kuwa mameneja ni kiungo muhimu katika mafanikio na maendeleo ya vilabu, hususan kuelekea kuanza kwa ligi tarehe 17 mwezi huu, huku akiwataka kuyatumia vyema mafunzo hayo.
Kutambua kwanza umuhimu wenyewe managers katika ufanisi wa kazi wa timu zenu, lakini pia ni katika ushirikiano ambao mmekuwa nao na mtaendelea kuwa nao kwa msimu huu wa mwaka 2025-2026. Ni matumaini yangu kwamba mtaonyesha ushirikiano mkubwa katika kuendeleza gurudumu hili ili ligi zetu ziweze kuwa nzuri na ile hali ambayo tumekuwa nayo kwa maana ya kuwa ligi bora, basi sisi kama managers tunawategemea sana.
Naam, taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa michezo kimataifa.
Karibu katika medani za kimataifa, tukianzia katika mchezo wa tennis. Mashindano ya wazi ya tennis ya Marekani yanayofahamika kama US Open kwa mwaka 2025 yanaingia katika hatua ya nusu fainali kwa upande wa wanaume hii leo jijini New York, yakileta mvuto mkubwa wa mashabiki wa tennis duniani kote. Hii ni hatua ya mwisho kabla ya fainali kubwa itakayochezwa mwishoni mwa wiki hii. Katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali, bingwa mtetezi Novak Djokovic anatarajiwa kuvaana na nyota nambari 2 kwa ubora duniani, kijana wa Kihispania Carlos Alcaraz maarufu Don Carlo. Djokovic ambaye tayari ana rekodi ya kutoa mataji 24 ya Grand Slam anaingia uwanjani akilenga kuendeleza historia yake na kuongeza taji jingine la US Open. Hata hivyo, atasimama mbele ya Alcaraz, kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye mara nyingi amekuwa akitoa kama mrithi wa kizazi kipya cha tennis. Wawili hawa tayari wamewahi kukutana mara kadhaa, huku kila mmoja akionekana kuwa na mbinu ya kumzidi mwenzake, jambo linalofanya pambano hili kuwa moja ya michezo inayosubiriwa kwa hamu kubwa. Katika nusu fainali ya pili itakayopigwa siku ya kesho, mcheza tennis nambari 1 duniani kwa sasa Jannik Sinner atapambana na Mkanada Felix Auger-Aliassime. Sinner amekuwa katika kiwango bora kwa msimu huu na ameingia hatua ya nusu fainali bila kupoteza seti nyingine, jambo ambalo linaongeza matumaini ya mashabiki wake kwamba anaweza kufikia fainali ya kwanza ya US Open katika maisha yake. Kwa upande mwingine, mchezaji Auger-Aliassime yeye amefanya safari ya kuvutia katika mashindano haya, akiwashangaza wengi kwa kutoa majina makubwa na kufikia hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika Grand Slam. Mashindano ya mwaka huu yamekuwa ya kipekee, yakiwaleta pamoja wachezaji wakongwe wenye uzoefu mkubwa kama Djokovic na kizazi kipya kinachopanda kwa kasi kinaongozwa na mchezaji Alcaraz pamoja na Sinner. Hali hii inaongeza msisimko mkubwa, kwani mashabiki wanasubiri mchanganyiko wa historia na mustakabali wa mchezo wa tennis. Washindi wa michezo hii miwili watakutana kwenye fainali ya wanaume itakayopigwa siku ya Jumapili ya Septemba 7 mwaka huu. Fainali hiyo inasubiriwa kwa hamu kubwa na inaweza kuleta historia mpya, ama Djokovic kuendelea kuandika historia zisizovunjika, ama kizazi kipya cha tennis kuonyesha kuwa kimefika wakati wa kutawala. Kwingineko katika masumbwi ni kuwa bondia nguli wa ngumi duniani Mike Tyson mwenye umri wa miaka 59 ametangaza rasmi kurejea ulingoni kwa pambano la kusisimua dhidi ya bingwa wa zamani wa dunia Floyd Mayweather katika pambano hilo la kihistoria lililopangwa kufanyika mwaka 2026.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo jana, Tyson alichapisha bango lenye picha ya nyuso za nusu ya kila bondia pamoja na maneno yaliyosomeka Legend vs Legend, zikiongeza kwa maneno mafupi coming soon. Akizungumza na TMZ Sports, Tyson alionyesha kushangaa kwamba Mayweather amekubali kupambana naye akisema, hili ni jambo ambalo mimi wala dunia hakutatarajia lingeweza kutokea. Aliendelea kwa kusema na nukuu, bado siamini kwamba Floyd Mayweather anataka kweli kupigana nami. Hili litakuwa na athari kubwa kiafya kwake. Hata hivyo, Mayweather ambaye ni karibu miaka 10 mdogo kuliko Tyson hakusita kujibu. Aliandika na nukuu, nimekuwa nikifanya hili kwa miaka 30 na hakuna bondia hata mmoja aliyewahi kuharibu urithi wangu. Unajua kwamba kila ninachokifanya huwa ni kikubwa na cha kihistoria. Mimi ni bora zaidi kwenye biashara ya ndondi. Hili pambano litawapa mashabiki kile wanachokihitaji. Mwisho wa kunukuu. Kwa kuwa pambano hili ni la maonesho, yaani exhibition, kushindwa kwa Mayweather hakutaathiri rekodi ya kipekee ya ushindani wa mapambano yote 50 aliyocheza kitaaluma. Tyson ambaye alistaafu mapema kutoka ndondi za kitaaluma mwaka 2005 tayari amewahi kurudi ulingoni kwa mapambano ya maonesho, ikiwa ni pambano la mwaka jana, na alipoteza katika pambano dhidi ya bondia Jake Paul, bondia kijana mwenye umri wa miaka 28, lakini pia ni mtangazaji maarufu wa mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Mayweather, pambano lake la mwisho la kitaaluma lilikuwa mwaka 2017 dhidi ya Conor McGregor, pambano ambalo TMZ Sports lilitaja kama moja ya mechi zilizotazamwa zaidi katika historia, na kulingana na Showtime lilipata mauzo ya pay-per viewers zaidi ya milioni 4.3 nchini Marekani pekee. Mwisho wa medani za kimataifa kutoka Channel 10 Plus, mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa.
Naam, namna hiyo Winga Teleza Witness Ngalawa ametujuza kwa upande wa michezo kimataifa. Na hapo inatupa kibali cha kuhamia kwa upande wa michezo, kwa upande wa habari za burudani, ambapo kutoka mtandaoni ni huko Saudi Arabia, ambapo kijana mmoja kutoka nchini Saudi Arabia aliyefahamika kama Ahmadi Othman ameweka rekodi ya dunia ya kucheza na pikipiki baada ya kuendesha pikipiki na tairi moja ikiongozwa kwa kutumia mdomo, kitendo ambacho kimemfanya atambulike na rekodi za dunia za Guinness. Na kwa mujibu wa rekodi za dunia za Guinness, Othman amecheza mchezo huo Julai 15, 2025 mwaka huu katika mji wa Jeddah huko Saudi Arabia, akiendesha pikipiki kwa kutumia mdomo bila kutumia mikono, huku akiwa ameinua tairi la mbele ambapo alitembea kwa umbali wa mita 300. Aidha, Ahmedi ameiambia Guinness kwamba aliamua kujaribu rekodi hiyo kwa sababu haijawahi kufanywa na mtu yoyote hapo awali, na pia lengo lake ni kuonyesha kipaji alichonacho kwa dunia. Je, wewe mtazamaji, kitu gani ambacho unaweza kukifanya na kuvunja rekodi ya dunia nawe ukatambulika kwenye mataifa mbalimbali? Haya ni hayo tu kwa upande wa michezo na burudani kwa usiku huu leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.